Kwanza, elimu yetu ina tatizo kubwa sana. Kimsingi ninakusudia kuleta maelezo binafsi kwenye bunge hili kushauri kama mtunga sheria, kama miongoni mwa watunga sheria kwenye bunge hili tukufu, namna ambavyo elimu yetu inaweza kusaidia vijana wetu na haswa ambao tunategemea watakuwa 100% of our future. Elimu yetu inakosa mambo matatu ya msingi, Mheshimiwa Spika. Elimu yetu inakosa kitu kinaitwa personal development. Juzi niliuliza swali Ijumaa kwenye Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuhusiana na kufanya topic ya life skills kuwa somo kuanzia darasa la 5 mpaka form 4, na tutaangalia form 5 na 6 kuangalia namna bora ya kujenga uwezo wa kibinadamu, uwezo na utashi wa kimtu, kwa sababu ndio dhima ya sera ya elimu ya mwaka 2014, Mheshimiwa Spika, ambayo inataka kujenga Mtanzania mwenye maarifa, ustadi, umahiri na uwezo na mtazamo chanya katika kuchangia maendeleo ya taifa. Sasa tunakosa kitu kinaitwa personal development. Yaani Mheshimiwa Spika, ushawahi kutoa tafakuri tunduizi hapo hapo kwenye kiti chako kwamba unashangaa kwa nini Watanzania hatuna uaminifu. Kwa nini mtu anaaminiwa afanye kitu na anashindwa kuperform kama ambavyo aliyemwamini amempa wajibu huo? Hilo sio katika biashara tu, Mheshimiwa Spika. Kuna vitu vingi ambavyo Watanzania vijana wanaotoka vioni wanashindwa kuperform. Mheshimiwa Spika, leo watu kama marehemu kina Ruge na mimi nitambue, na kwa kweli tunatambua mchango wake mkubwa kwenye taifa hili. Anaonekana ni genius, Mheshimiwa Spika. Everybody is genius, but if you judge a fish by its ability to climb a tree, it will live its whole life believing it's stupid. Yaani kila mtu ana akili, lakini kama tutamhukumu samaki kwa uwezo wake wa kupanda mti, hataweza kushindana na nyani. Nyani ana uwezo wa kupanda mti kuliko samaki. Samaki anaweza kuogelea, Mheshimiwa Spika. Samaki ana uwezo wa kuogelea. Kwa hiyo samaki anatakiwa apelekwe baharini, nyani apelekwe kwenye miti kwa sababu ndio ana uwezo huko. Sasa mfumo wetu wa elimu hautufanyi, unafanya watu baadhi wenye mawazo mbadala kwa sababu ya kujipa maarifa kwingine waonekane wana uwezo mkubwa. Tumeshasema ili ulime kilimo cha biashara ni lazima uanzie sokoni. Lazima uanzie sokoni, Mheshimiwa Spika. Ukajue soko linahitaji nini ndio ukalime. Huwezi kulima ndio ukatafute soko. Sasa mtu akizungumza hivi anaonekana ni genius, lakini ni swala ambalo tunatakiwa tu train vijana wetu kwenye taifa, kwenye personal development, uwezo wa kuthubutu. Mheshimiwa Spika, tuna tatizo kubwa la uthubutu. Watu hawawezi kuthubutu. Mheshimiwa Spika, jambo la pili, nitaleta maelezo binafsi kuelezea kwa nini tunasema vitu vitatu vinakosekana katika elimu yetu. Jambo la pili ambalo linakosekana, Mheshimiwa Spika, ni kitu kinaitwa financial literacy. Sisi shuleni, mimi ni mwalimu, sisi walimu shuleni tunafundisha financial knowledge, ndio tunafundisha accounts. Yaani mtu anafundishwa kufungua makabati, anafundishwa accounts, anatakiwa akajibu mtihani ili aonekane ana akili afaulu aende darasa la mbele. Lakini leo nyinyi hapa bungeni kwenye tulivyoingia, tulivyoapishwa, tunaletewa wataalamu wa fedha waje kutushauri how much should we spend, how much should we invest, how much should we save, how much should we donate. Principle nini ile spirit ya donation, watoto wanatakiwa wafundishwe kwenye nchi. Tunatakiwa tuanze kutrain vijana wetu wakiwa mashuleni financial literacy, sio financial knowledge. Financial knowledge inamfanya akajibu mitihani ya faulu. Mheshimiwa Spika, swala la tatu ambalo elimu yetu haitupatii ni kitu kinaitwa career development. Amezungumza Mheshimiwa Mpina, career development ambayo inamfanya kijana aliyeko shuleni ajue, akutane na watu ambao wanafanya kitu ambacho wanatamani kukifanya. Sio mimi nataka kuwa, mimi na kipaji cha kucheza mpira, lakini kwa sababu sijatrainiwa vizuri, mimi role model wangu anakuwa mwanasiasa. Come on. Yaani tunatakiwa tuwa connect vijana wetu na watu ambao wanawa inspire kwenye maisha tangu akiwa shuleni. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, vitu vitatu vya msingi, kama kuna mwalimu humu katika walimu uliowataja au wataalamu maprofesa ataniambia hivi vitu vinapatikana kwenye mfumo wetu wa elimu, nitasema basi nitakuwa nimekosea, lakini kwa sababu ninajua hivi vitu tunavisoma tukitoka. Mheshimiwa Spika, kuna watu wanaitwa motivation speakers, mnawajua, ndio vitu wanavyovizungumza ni hivi, kwa sababu anajua mfumo wetu wa elimu hauwapi hivi vitu. Mheshimiwa Spika, mfumo wetu wa elimu uko paper oriented. Paper oriented. Na Mheshimiwa Spika, duniani modo ya elimu bora kabisa duniani, the best education system in the world ni ya Finland. Lakini kuna watu wanazungumza kuhusu China, ni kwenye uchumi sawa, ni China kwa sababu tunaona performance outcome yake kwenye uchumi. Lakini the best education system in the world ni ya Finland. Lakini wa Finnish wameweza kufanikiwa kwa sababu Watoto hawafanyi mitihani. Standardized testing. Mheshimiwa Spika, kuna watu wamefeli form 4 lakini leo ndio billionaires. Kwa sababu na kuna waliofaulu sana tunawajua. Tunawajua sana maprofesa wapo hapa. Tunakutana nao huko na nini. Tunashukuru, tunawapongeza kwamba mmesoma na nini. Lakini Mheshimiwa Spika, tunawajengea watoto wetu uelewa mbaya kuhusiana na nikifeli manake sina uwezo. Yaani school system, mfumo wa elimu unanilazimisha mimi hata kwa kuclaim, hata kwa kuibia. Ndio maana tuna watoto wanamaliza darasa la 7 hajui kusoma na kuandika, na utashangaa amefanya mtihani kafaulu vipi? Kumbe kuna watu wana vipaji vya kupiga chabo. Mnajua chabo? Kuna watu chuo kikuu tulikuwa tunasema kudesa, kuna watu wana uwezo wa kudesa. Anafaulu lakini hana uwezo. Yaani the output material ambayo inatoka chuoni haiwezi kuwa challenged kwa sababu iko very low. Yaani ile output ya kutoka vyuoni bado kuna shida kwa sababu tuko paper oriented.